State House. Uhuru alijenga nyumba ya pombe ya 1.3 billion, nyumba ya kukunywa pombe, hamukulalamika. Nyinyi mnalalamika mtu amejenga nyumba ya Mungu, juu wale pia wanafanya State House lazima wakuwe na mali ya kuabudu. Iko wafanyikazi wa State House wawezi toka wakuje Kawangware kanisa, wawezi toka president akiwataka, lazima watengenezewe mali ya kuabudu. Lakini Uhuru alitengeneza nyumba ya mbinyu ambayo pombe moja ilikuwa inabaiwa 300,000, hamukulalamika. Ruto amefanya vizuri, amevunja nyumba ya Uhuru ya pombe, ameweka kanisa. Mnasema Ruto amefanya blunder kwa kuvunja mambo. Hii nchi ni nchi ya Mungu. Na mimi naomba President William Ruto, vunja hizo mambo ya shisha yenye Uhuru alijenga huko, toa hizo nini ya shisha, toa nini ya pombe, jenga makanisa na mosque. Ni sisi tunakusupport. Wale wanapinga wewe ni watu walevi wengine, wakina Eugene Wamalwa ndio wanapinga wewe, unaona? So mimi nataka kusema ya kwamba hii mambo ya kujifanya eti Ruto akipaka rangi, hiyo ndio mnaongelea. Amuongelei maendeleo ambayo anafanya, amuongelei manyumba, amuongelei mamradi, mnaongelea tu, oh, amepaka rangi nyumba, oh, bibi yake alivaa nguo hii, oh, Salina ameenda sijui wapi, oh, Raila Odinga amefanya. My friend, hii vita ni vita yenyu na msiweke Wakenya mkisema eti Wakenya wamekasirika. Mimi sijakasirika na mimi ni Mkenya ama mimi ni Msudani na mimi sijakasirika na Ruto. Wacheni kuwekea watu ya kwamba watu wamekasirika. Na mimi nataka kusema kama unataka kujua ni ukweli, Tana River watu wako andamana, Mombasa watu wako andamana, Kilifi watu wako andamana, Kisumu watu wako andamana, Migori watu wako andamana, Nairobi watu wako andamana. Mnasema eti Kenya, Kenya, Kenya. Hii Gen Z kiongozi wao ni nani kama si kina Gachagua na kina nini? Mimi naambia Gachagua na mimi naambia president, lazima Gachagua awekwe ndani kwa sababu hii chama yake ya DCP tumepata ni chama inakuwa funded na Al-Shabaab. Kwa sababu chama gani watu wakienda maandamano wanachoma tu building? Ni vile tu hawana bomb, wangepiga hizo mabuilding bomb. Wakifika kwa building wanachoma, wakitoka kwa building wanachoma. Kwani maandamano ni ya Quickmart? Ni ya kuchoma mama vitu za watu? Na anakuja anasema yeye shikwa, huyu jamaa awekwe ndani, na sisi tunasema.